Somo letu la tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024 linasema siku ya sita.
Siku ya sita. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Siku ya sita ni siku ya ukamilifu wa uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu. Wala hakuumba kingine tena.
Ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Siku ya sita ni siku ya ukamilifu wa uumbaji wa Mungu.
Amina.
Mungu aliumba ndani ya siku sita. Siku ya sita alimuumba mwanadamu, wala hakuumba kitu kingine.
Amina.
Siku ya sita ni siku ya maandalizi ya ibada.
Amina.
Unapofika siku ya sita, ujue unabidi kujiandaa kwa ajili ya ibada.
Na.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wamepotea kwa kutuhesabia siku kwa Kirumi. Amina, amina.
Amina.
Kutuambia ya kwamba wanatuhesabia kwa Kirumi, wanasema Sabato ni siku ya Jumamosi. Unaposema Jumamosi sio namba, ni jina.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Jumamosi sio namba, ni jina.
Ndiyo.
Namba inahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Amina.
Hapa hajasema Jumamosi, amesema siku ya sita.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hapa katika kitabu cha Mwanzo hajasema Jumamosi, amesema siku ya sita. Amina, amina.
Amina.
Katika hesabu ya Mungu siku ya saba aliweka kwamba ihesabiwe katika siku zinazofanywa kazi. Siku ya saba haiwezi kuhesabiwa siku za kazi. Siku ya saba ni siku ya mapumziko.
Amina.
Ni siku ya Mungu kupumzika.
Amina.
Ni siku yetu sisi kuja kwenye ibada.
Amina.
Siku sita ni siku za kutafuta.
Ndiyo.
Siku ya saba ni siku ya ibada.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sasa tunayo dini iko chini ya jua hapa ya Kisabato, inatuambia ibada Sabato ni siku ya Jumamosi. Maana yake wanahesabu na siku ya mapumziko. Wanasema leo ni siku ya kwanza ya juma, wakifika Jumamosi ni siku ya ibada ambayo ni Sabato. Unakuwa unang'ang'aniwa na roho. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho ya Kirumi.
Ndiyo.
Roho ya Kirumi, Warumi hawako kufahamu Mungu. Amina, amina.
Amina.
Warumi walitokana na Kaisari. Kaisari ndiye alianzisha kundi linaloitwa Warumi.
Ndiyo.
Kwa sababu ya kuandaa kalenda na kuandaa fedha. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana saa ya Kirumi saa 6 inaandika ngapi? 12. Alafu saa 12 inaandika 6.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo siku inatuwakilishia. Amina, amina.
Amina.
Siku ya sita ni siku ya mambo yako yote kuwa yameisha.
Ndiyo.
Ujiandae kwa ajili ya siku ya saba kwa ajili ya ibada.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Neno siku linawakilisha mwanzo wa siku.
Ndiyo.
Au mwanzo wa mwezi.
Ndiyo.
Mwezi na mwaka.
Ehe.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 14 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Sita ni namba, ni kiwakilishi kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu aliweka namba ya kiwakilishi ili iwe vyepesi mwanadamu kuwakilisha matakwa yake kwake aliyemuumba.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno siku, na leo ni siku. Neno siku ni kiwakilishi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kinacholeta dalili na siku na miaka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unaposema siku, maana yake unaanza kuhesabu ni mwanzo wa siku au miezi au.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hebu sema siku ni mwanzo wa miezi.
Siku ni mwanzo wa miezi.
Kwa hiyo unaweza kukosea siku yako moja ukaharibu miezi 10 inayokuja mbele.
Ndiyo.
Unaweza kukosea siku yako moja ukaharibu miaka inayokuja mbele.
Ndiyo.
Unaweza kukosea siku moja ikaharibu mfumo wako wa maisha kabisa. Kwa sababu siku ni mwanzo wa siku, wa miezi, wa miaka.
Amina.
Kwa hiyo siku imewekwa kwa ya kuwakilisha siku zijazo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno siku sio namba, ni jina la kianzilishi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana kitabu cha Mwanzo mstari wa 14 anasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 14 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndiyo. Ndiyo. Na siku na miaka. Maana ile mianga kadri inavyotembea, ikifika usiku tutaona jua.
Ndiyo.
Hiyo ni dalili ya kwamba siku naenda kuisha.
Ndiyo.
Tukiona jua tunaanza siku. Amina, amina.
Amina.
Siku ina masaa 24.
Ndiyo.
Ni usiku na mchana.
Mchana.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Tunapoona jua tunajua tumeanza siku nyingine.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Namba 6 ni namba ya kiwakilishi.
Amina.
6 ni kiwakilishi cha kwamba mwanadamu hawe na maunganiko na Mungu.
Amina. Amina.
6 ni namba.
Amina.
Unaposema 6 ni namba.
Amina.
Ndio maana mwanadamu alipoanza kumwacha Mungu, shetani akamnyang'anya namba. Amina, amina.
Amina.
Akamnyang'anya namba, akajitengenezea namba ya 660 na ngapi?
Na sita.
Na 6. Amina, amina.
Amina.
Namba ni kiwakilishi. Kama hauna namba ya simu, hauwezi kumpigia rafiki yako.
Ni kweli.
Kama utambui siku ya maandalizi ya ibada, hauwezi kuungamana na Mungu.
Ni kweli kabisa.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu Mungu anahitaji maandalizi.
Ndiyo. Amina.
Anahitaji ujiandae.
Amina.
Wewe na sadaka yako, wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako.
Amina. Amina. Amina.
Na Yesu makofi. Sasa kuna watu, amina, amina, ambao wamesababisha matatizo ndani ya nyumba zao.
Amina, Ni kweli.
Anaenda kutafuta riziki siku ya saba. Siku ya saba sio siku ya riziki.
Ndiyo.
Sio siku ya kuokota chakula.
Ni kweli.
Sio siku ya kupata pesa. Ukiona umefanya kazi ndani ya siku 7, haujajua siku ya 6 imekuletea maandalizi ya ibada, Amina, amina.
Amina.
Hujue unaingiza ufukara kwenye nyumba yako.
Ni kweli.
Maana siku ya saba Mungu akamwambia Musa ya kwamba siku ile ya saba hamtaenda kuokota chakula.
Ndio.
Mtakiokota ndani ya siku ngapi?
Sita.
Sita. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake siku ya sita wataokota chakula cha siku ya sita na cha siku ya saba.
Amina.
Hivyo nanielewa vizuri?
Ndiyo.
Mungu anataka kukubariki siku ya sita upate chakula mpaka chakula siku ya saba.
Amina.
Sasa ukifanya mchezo ukaenda siku ya saba kuokota na cha siku ya nne kinapotea, cha siku ya tano kinapotea, cha siku ya pili kinapotea.
Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu alishawaambia ya kwamba siku ya sita wataokota cha mpaka siku ya saba.
Amina.
Maana yake ile siku ya saba hawatafanya kazi yoyote, wataenda kuabudu, wataenda kumtukuza Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Watu wengine wanajiuliza, hivi kama watu wote wataenda kanisani wakaenda kusali siku ya saba, ni nani atasafirisha wasafiri? Waache wafu wazike wafu wao.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wewe huwezi kufungamana na Beliadi, huna kazi naye.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Sisi wana wa Mungu tunatambua siku.
Amina.
Siku zinatuletea matunda.
Amina.
Ukikosea siku moja umeharibu matunda ya mwezi mzima. Kwa sababu siku ni kianzilishi cha miaka na miezi.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake katika maisha yangu natakiwa kuwa na hesabu, nijue siku ya sita inafika lini na siku ya saba ni lini, siku ya saba ni ya nini, ili niende kwa Bwana.
Amina. Ndiyo. Amina.
Nikishaweka hilo moyoni mwangu, Mungu ananipa chakula cha siku ya sita na cha siku ya saba. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Kwa sababu anajua siku ya saba ni siku ya kwenda kusikia sauti yake, ni siku ya kwenda kumwabudu.
Amina. Amina.
Lazima anibariki siku ya sita, anipe chakula cha siku ya sita. Amina, amina. Na cha siku ya saba, na nauli na kodi na vyote siku ya sita.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Unajua sisi tunaongea Kiswahili, hatuongee Kirumi wala Kigiriki.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tukihesabu kuanzia ile siku anayoita Jumatatu, kesho tukahesabu kufika siku kama ya leo, tunapata siku ngapi?
Saba.
Siku ngapi?
Saba.
Hii kusema kwamba hii ya leo sasa hujaihesabu. Mungu mwenyewe hakuihesabu, aliiweka namba yake.
Amina.
Mungu anamiliki namba 7.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Namba ya Voda sio namba yako.
Ni kweli.
Namba ya Tigo sio namba yako.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe una namba yako.
Ndiyo.
Huwezi kuchukua namba ya Voda ukampigia rafiki yako.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sasa kuna watu ambao wanaenda kutafuta riziki siku ya saba, wanaenda kutembelea rafiki zao siku ya saba, wanaenda kutembelea ndugu zao siku ya saba. Siku ya saba ni namba ya mapumziko, ni namba ya kupumzika, ni sabato ya Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Ukikosea tu umeharibu mwaka mzima.
Ndiyo.
Utashika pesa hazitakaa, utatafuta vitaondoka, kwa sababu ile siku moja uliyoiharibu kwenda kutafuta. Na maandiko yanasema siku ile ya saba Hawataokota wala hawatavipata.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza, tusome msomaji.
Kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 4 hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku.
Akamwambia Musa, kutoka mbinguni, Sehemu ya nini?
Ya siku.
Sehemu ya nini?
Ya siku. Ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu.
Apate kufanya aone mioyo yao kama itaenda katika sheria yake.
kuwajaribu, Ama sivyo.
Ndiyo.
Kisha itakuwa siku ya sita.
Kisha itakuwa siku ya sita
ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, naye yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
Kila siku. Maana yake riziki ya Jumamosi, amina amina, ni riziki mara mbili.
Amina. Amina.
Inakuja pesa mara mbili.
Amina.
Seme inakuja mara nne.
Inakuja mara nne.
Kwa sababu kuna nauli, kuna kula, kuna kwenda, kuna kurudi.
Ndiyo.
Inatakiwa riziki ije mara nne.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Inakuja mara nne. Na Mungu wangu akufanyie hivyo.
Amina.
Na Yesu wangu akufanyie hivyo.
Amina. Amina.
Akupe kama nilivyosema.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana Mungu alitaka kuwapa hivyo aone mioyo yao itakuwaje.
Ndiyo.
Kumbe Mungu naye anapokupa anaangalia moyo wako utamfuata. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema siku ya sita wataokota kingi kuliko wanalichokuwa wanaokota kwa siku nyingine. Maana kitakuwa mara mbili, kwa sababu hii siku nyingine yokuja mbele yao ni siku ya kuabudu, ni siku ya kutulia, ni siku ya kusikia sauti ya Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Usifanye kazi siku ya Sabato.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Na leo ni siku, ukiharibu hii siku hii ambayo ni siku ya saba, na kwambia nyumba yako itakuwa fukara.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Fungukeni macho muangalie makanisa yanayoabudu Jumamosi, wote ni fukara, masikini, kwa sababu wanamjaribu Mungu kuona kama ana nguvu, kuona kama ana akili.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Mungu wetu ana akili, anahesabu vizuri, anaufahamu, anajua leo ni siku ya nini, anajua leo anatakiwa kunipa kiasi gani, anajua matumizi yangu ni kiasi gani.
Amina. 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 Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Nyanyua mikono yako, chapa makofi kwa Yesu. Ukikosea siku moja, umeharibu miezi mingi.
Kweli.
Maana siku ni mwanzo wa siku na miezi na miaka.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Hapa jua likifunga tunajua imekuwa jioni na imeenda kuwa asubuhi.
Ndio.
Inapokuwa usiku tunaenda kuiona tena asubuhi. Maana yake tunaanza siku nyingine.
Amina.
Kesho tuna siku nyingine. Lakini siku ya leo ni siku ya pekee katika maisha yako.
Amina. Amina.
Ni siku ya kutua mizigo yako.
Amina.
Ni siku ya kutibiwa.
Amina.
Ni siku ya kuponywa vidonda.
Amina.
Ni siku ya kusafishwa.
Amina.
Ni siku ya kuangaliwa riziki yako inapungua wapi.
Amina.
Ni siku Mungu kuona hitaji lako. Ni siku Mungu kuona wewe mwanajeshi ulienda kupigana vita umeumizwa kiasi gani, ili uongezewe silaha za vita, ili uongezewe imani.
Amina. Amina. Amina.
Leo ni siku ambayo ya kuangaliwa familia yako.
Amina.
Nani ameinunua, nani anaitesa. Leo ni siku ya kuangaliwa watoto wako.
Amina.
Wapewe kiwango cha elimu kiasi gani.
Amina.
Leo ni siku ambayo Mungu anashughulika na wewe.
Amina.
Anahitaji kushughulika na wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu sema Mungu ana akili.
Mungu ana akili.
Hey! Alihesabu siku, akajua hizi siku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita, huyu siku ya sita anapia apewe double.
Amina.
Anabidi apewe double.
Amina.
Anabidi apewe double double. Kwa sababu ana nauli, ana watoto, yeye mwenyewe anatakiwa kwenda, anatakiwa kurudi.
Amina. Amina. Amina.
Anatakiwa kurudi akara, akanywa, kesha akasafiri.
Amina.
Akupe double.
Amina.
Akupe double.
Amina.
Akupe double.
Amina.
Amina, amina. Ndio maana unakuta watu wanalia na njaa kwa sababu wamemjaribu Mungu siku ya mapumziko.
Amina. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wameingilia mambo ya Mungu katika siku ya nini?
Ya mapumziko.
Ya mapumziko. Muongeze tena Yesu makofi. Wewe unaenda kuokota chakula siku ya saba, na wakati Mungu siku ya saba amekataa kitakuwepo.
Ndio.
Unaenda kufanya kazi siku ya saba, na wakati Mungu ameshasema siku ya saba msifanye kazi. Unategemea kupata riziki au unategemea shetani aichukue riziki yako?
Shetani ataichukua riziki.
Kwa kuwa siku inaanzisha siku nyingi, anakuja kuibeba riziki yako siku nyingi.
Ni kweli.
Amina, amina. Kwa sababu hiyo siku Mungu hashughuliki na wanaofanya kazi.
Amina. Ndio.
Mungu hashughuliki na walioko kwenye mambo yao, anashughulika na walioko kwenye ibada.
Ni kweli. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivi Kristo wakati amelala kwenye lile boti, wanafunzi wanasafiri, kilitokea kitu gani? Wanafunzi walipiga kelele, zuruba ikawasumbua, wakarudi wakamwambia Bwana amka, sasa hivi tunataka kufa. Aliponyanyuka palionekana tena zuruba?
Hapana.
Akanyosha mkono, upepo ukatulia. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu Mungu asipokuwepo kwako, zurube itakuja ni kubwa. Lakini akiwepo kwako, zurube inakoma, zurube inanyamaza. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi nikisomaga lile andiko, wanafunzi wanamwamsha Kristo, ninaona maisha ya watu wengi, amina, amina, jinsi yalivyoingiliwa na dhuruba kwa sababu Mungu hayupo. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mtikise mwenzako, mwambie usicheze na siku.
Yes.
Siku moja inaweza ikakusababishia shida kubwa. Inaweza kusababishia usipone.
Ndio.
Siku moja tu. Siku moja inaweza ikasababisha matatizo makubwa kwenye maisha yako na yasipate mlango wa kuisha. Kwa sababu hiyo siku umecheza nayo, haujui ina maana gani, imebeba kitu gani kwenye maisha yako. Amina, amina. Amina, amina. Kuanzia siku mnayoita Jumamosi ya kesho, amina, amina, Jumatatu ya kesho mnayoita Jumamosi, Jumatatu ya kesho, amina, amina, inakubebea baraka zako, inakubebea riziki zako, inabeba baraka zako za mwaka mzima.
Amina. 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 Amina.
Hiyo siku ikiwa mbaya, mwaka mzima unaweza ukawa mbaya.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Imebeba mwanzo wa riziki yako. Na Mungu ili tumfahamu, atakiwa kujitambua sisi, tujue lugha yetu ni nini na lugha yetu inahesabu vipi siku.
Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina. Tusome msomaji tusikie.
Watu wengi wanataka kumgusa Mungu kwenye jicho ili waone yeye ana uweza gani.
Ndiyo.
Utakuta wanafanya kazi mpaka siku ya saba. Mungu mwenyewe hakufanya kazi siku ya saba. Hata Musa alipewa maelekezo ya kuokota chakula ndani ya siku ya sita. Siku ya saba iwe ni siku ya Sabato, siku ya kukusanyika kwa Bwana Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 26 hadi 27, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo haitapatikana.
Hakitapatikana.
Hakitapatikana. Ikawa siku ya saba, wengine wakatoka kwenda kuliokota, kukiokota.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Musa mwenyewe anapewa maelekezo. Amina, amina.
Amina.
Anaambia siku ya sita mtatoka kuokota, lakini siku ya saba hakitapatikana. Amina, amina.
Amina.
Hebu sema kitapatikana.
Hakitapatikana.
Sema riziki haitapatikana. Leo waambie watoto wako, waambie familia yako, kama una tabia ya kufanya kazi siku ya Sabato, achana nayo.
Amina.
Achana nayo. Hiyo ajira ya siku ya Sabato sihitaji.
Amina. Eli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama ni ndugu yako nafanya naye biashara, siku ya saba anaenda kutafuta biashara, mwambie unaniletea ufukara.
Ndio.
Siku ya saba hakipo.
Ni kweli.
Unachokitafuta hakipo, unatafuta hasara.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwambie Kristo wakati akiwepo na wanafunzi kwenye boti, alipopumzika tu, dhurube ilipowakuta walitaka kufa.
Ni kweli.
Mpaka amke yeye ndipo dhurube itulie. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu sema Kristo alifunga macho,
Kristo alifunga macho,
akawanyamazia wanafunzi kwanza,
akawanyamazia wanafunzi kwanza, ili wajue bila yeye hawafanyi chochote.
ili wajue bila yeye hawafanyi chochote. Waambie ndugu zako, waambie jamaa zako, waambie watoto wako, mwambie mke wako, mwambie mumeo, Sabato ni siku ya kwenda kwenye ibada, sio siku ya kunijengea, sio siku ya kuniletea zawadi, sio siku ya kuniendea sokoni, sio siku ya kwenda kudai madeni.
Ndio. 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 Amina. Ni kweli. Ndio.
Ni siku ya ibada.
Ndio. Amina.
Utaviokota Jumamosi, siku ya saba. Unapoviokota siku ya saba, vinaondoka vyote.
Ni kweli.
Tena siku moja inavila vyote, vinaisha kabisa, moja tu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Riziki yako imepangiwa siku, ni siku sita.
Amina.
Tena akasema siku ya sita mtapokea damu, ili nyinyi mpate chakula, maana siku ya sita ni siku ya mapumziko.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Mimi kwangu mimi kumeongezeka akili 100%.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua wakati huu sio wakati wa kupoteza.
Ndio.
Wakati huu sio wakati wa kupoteza. Ni wakati wa kufanikiwa.
Kweli.
Ni wakati wa kuinuka.
Amina.
Ni wakati wa kupiga hatua.
Amina. Amina.
Sio wakati ambao ulikuwepo huko nyuma. Mtu anasimama na Yesu, akija kuunganishwa ndoa anaenda KKT, mnamuongoza saa ya toba, kwamba utubu, ulikuwa umeasi.
Nilikuwa nimeasi kumfuata Yesu?
Hapana.
Si ndivyo anavyowafanyia?
Ndio.
Ukitoka ukisimama hapo ukaendelea na ibada, pakitokea tatizo, Wakatoliki wakijitokeza wanakwambia tubu kwanza. Uliasi. Niliasi, nilienda kwa nani? Amina, amina. Na ndani ya kanisa wapo waliokwenda kwa waganga, wanaraza waganga ndani ya nyumba yao, hamjawafanyia toba?
Amina. Kabisa.
Mbona wapo wanauza baa, wanaua watoto wenu, naharibu vijana wenu na piwa na gongo, hamjawafanyia toba? Mimi niliyekwenda kumtafuta Yesu nasema tubu. Wakati huu sio wa kupoteza, ni wakati wa kusimama mwenyewe.
Ndio. Amina.
Yoyote yanawezekana, kila jambo linawezekana.
Amina. Amina.
Mungu hataninyima riziki, Mungu hata watu, Mungu hataninyima chakula.
Ni kweli. Amina.
Hii yanawezekana.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wakati huu sio wa kuogopa nitazikwa na nani, nitazikwa na watu.
Ndio.
Nitazikwa na watu.
Ndio.
Nilikokwenda nimeenda kumtafuta Yesu katika usahihi.
Amina.
Sijaenda kudanga mimi. Sijaenda kutalii huko ninakokwenda.
Ni kweli kabisa.
Nimeenda kumtafuta Yesu.
Amina.
Kwa hiyo watu wa Yesu watanihifadhi.
Amina.
Wasiwatishe eti hatutawazika, waambie mmezika wangapi leo. Wafu waache wazike wafu, mimi sio mfu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wanauliza swali kwamba watu wote wakienda Jumapili, wakienda wote kwenye ibada, ni nani atakayefungua duka? Watu wenye uroho na tamaa waache na tamaa zao.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtume Petro akasema wengine wamependa pesa mpaka wamefarakana. Kwa hiyo wanaopenda pesa kuliko Mungu waache, tutawaona matendo yao.
Ndio.
Tutaona wanavyofanya kama wanavyo.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpendwa unayempenda Yesu, usichanganyikiwe na maendeleo ya jirani yako.
Amina.
Usichanganyikiwe na kujenga jirani yako.
Amina.
Usichanganyikiwe, oh, mimi sasa siku ya Jumapili sifanyi kazi, sasa unajua jirani anafanya maendeleo. Usichanganyikiwe nayo. Hayo maendeleo anayofanya, huo ukuta anaojenga, nyumba anayopiga rangi, apigi mwili rangi, mwili uko pale pale.
Amina.
Nyumba itapendeza kwa rangi, itafungwa kamera, itawekwa ukuta, atapamba, lakini mwili hajaupiga rangi, uko pale pale.
Ndio. Ndio.
Shetani akiingia haogopi hizo rangi za nyumba, haogopi hizo kamera, haogopi hayo magari, anampa pressure, inamlaza kwenye nyumba ya minja.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Tena inampeleka kwenye kigari kinaenda kinapiga kelele nyi nyi nyi, KCMC. Wanafika KCMC kote kumejaa, analazwa kwenye korido. Wewe tembea na Yesu.
Amina.
Nakwambia tembea na Yesu.
Amina.
Tembea na Yesu.
Amina.
Mshika Yesu.
Amina.
Shika Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Usiyumbe na maendeleo ya jirani.
Ndio.
Usiyumbe na magari ya jirani.
Ndio.
Usiyumbe na mambo yake. Mshike Yesu, atakupa riziki dabodabo. Yeye amesema siku ya sita wataokota kingi.
Amina.
Na maana kuanzia Jumatatu nitaokota dabodabo.
Amina. Amina.
Ninahitaji kwenda kwenye ibada, nitoe zaka, nitoe sadaka, ninunue simenti, nitoe kwa Bwana.
Amina. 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 Amina.
Lazima Yesu anipe dabodabo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lazima Yesu akupe dabodabo.
Amina.
Lazima Yesu akupe dabodabo.
Amina.
Amina, amina. Mabinti, msichanganyikiwe na wanaoolewa.
Kweli.
Waache waende wafanyiwe sherehe, wafanyiwe vitu gani, leo kesho wako nyumbani. Wewe tulia, Yesu akupe mume.
Amina.
Hakika utaolewa, utakaa kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Ndoa sio ndoana.
Ndio.
Ila ukikosea kwenye siku moja inakuwa ndoana.
Ni kweli.
Inakuroa masikio, inakuroa mdomo, inakuning'iniza kwenye bahari.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Waulize walioikimbilia hiyo ndoana, iliweka kwenye ndoana wakakimbilia, wakaning'inizwa kwenye bahari.
Ndio.
Wewe usikimbilie, amini Yesu yupo, atafanya jambo, atafanya kitu, utapendeza na utaolewa na utakuwa na familia na utatembea vizuri na utajenga na utabarikiwa, maana riziki yake ipo.
Amina. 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 Amina.
Riziki yake ipo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Kama Mungu alimwambia Musa, watu wako wasiokote chakula siku ya saba, wakiokote siku ya sita.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na hapo zipo baraka nyingine.
Na
Muongeze tena Yesu makofi. Mtu anayekupa chakula anataka kukupa afya, anataka kukupa uzao, anataka kukupa ushindi.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini adui anaombewa njaa. Mungu wetu anatuambia tuokote ndani ya siku sita. Na ile siku ya sita atatupa dabo dabo.
Amina. Amina.
Pokea dabo dabo.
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 Amina.
Nakwambia pokea dabo dabo. Pokea vilivyopotea.
Amina.
Pokea wanavyoving'ang'ania.
Amina.
Pokea wanavyoving'ang'ania. Leo vinakuja kwako.
Amina.
Leo riziki ambao wanaitafuta wao Jumapili, mimi nimekupa leo.
Amina.
Inakuja kwako. Na haitachukuliwa na haitaondoka.
Amina. Ndio.
Ni riziki yako. Ni riziki yako.
Amina.
Ni riziki yako.
Amina. Amina.
Wewe mwenyewe. Kesho ni riziki yako.
Amina.
Kesho ni nafasi yako.
Amina.
Kesho ni siku yako.
Amina.
Malaika kukutembelea, Mungu kukuangalia, Mungu kutembea na wewe, Mungu kukuponya.
Amina. Amina. Amina.
Kesho ni siku yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Hata kama unaumwa, mwambie Mungu na bado mimi nahitaji kufanya kazi yako.
Amina.
Mwambie siumwi, hili ni bodi tu linaumwa, bado nahitaji kuamuru kazi yako ifanyike.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Siku yako ni mwanzo wa baraka za miaka. Siku yako ni mwanzo wa upendo na Mungu.
Amina.
Siku yako inaleta umoja kati ya wewe na Mungu wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Waache wanaohangaika. Hata siku ya Sabato nakuta haijali, anakwenda kutafuta, atatafuta sana.
Kweli.
Akiwa anatembeza viatu, amina, amina, anakuta kiatu chake kimepasuka.
Amina. Ndio.
Aliyouza kiatu ananunua kiatu cha kuvaa.
Ni kweli.
Anatembea na kiatu amenunua, chupi inapasuka.
Ndio.
Ya hela ya kula mwenyewe ananunua chupi.
Ni kweli.
Akirudi nyumbani mtoto anaoma. Hela ya kuongeza viatu anaenda kununua dawa.
Ni kweli kabisa.
Hajui pepo anavila. Amina, amina.
Amina.
Anasema eti Jumapili watu wako nyumbani. Walioko nyumbani waache wakae nyumbani. Amina, amina. Hata Kristo mwenyewe alipotaka kuliweka sawa akasema wafu waache wazike wafu wao. Si kwamba watu wale walikuwa wamekufa. Alitaka waachiwe mambo yao.
Amina.
Akamwambia lakini wewe nenda kalihubiri neno la Mungu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Hebu tusome hiyo Kutoka 16 mstari wa 26.
Kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 26 hadi 27, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo hakitapatikana.
Sema hakitapatikana.
Hakitapatikana.
Sema hakitaendelea.
Hakitaendelea.
Kuna watu wanajenga na mafundi siku ya saba, anaita fundi, njoo jenge, niko nyumbani. Subiri umalize kujenga. Mababu watahamia hapo ndani, mabibi watahamia hapo ndani, usiku utaota unazini na usiowajua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu wewe unaforce Mungu afanye unavyotaka.
Ni kweli.
Unamgusa Mungu jicho. Unamgusa Mungu jicho uone yeye ni nani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Usikubali kumgusa Mungu mboni ya jicho. Siku ya saba ni namba yake. Nimekwisha kusema namba ya Voda huwezi kuitumia kumpigia rafiki yako japo anafanya kazi Voda. Amina, amina. Na namba ya Voda haifanani na namba yako. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Namba ya gari haifanani na namba ya umeme.
Ndio.
Namba ya pikipiki haifanani na namba ya gari.
Ni kweli.
Kwa hiyo namba 7 haifanani na maisha yako. Namba yako ni 6.
Amina.
Ndani ya siku 6